E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz huko Tarime ambako yuko huko kwa ajili ya Retro Tour, na hapa bwana, moja kati ya tukio kubwa ambalo jamaa kalifanya Diamond Platnumz kule Tarime ni kugawa mitaji sokoni kwa wamama zaidi ya wamama 150, zaidi ya wamama 150. Tukio moja kubwa sana ambalo Diamond Platnumz kalifanya kule Tarime, na hapa Suma Mnazaleti ameweza kuripoti moja kwa moja kutoka Tarime ambako jamaa yuko sokoni akigawa mitaji kwa wamama zaidi ya 150 pale sokoni, wafanyabiashara wadogo wadogo. Unaona bwana, sasa tuangalie jamani hiyo video.
Bana, hii haijawahi kutokea. Soko zima wakina mama zaidi ya 150 wanapokea mitaji kutoka kwa Diamond Platnumz. Hii haijawahi kutokea. Hivi ndivyo inavyotakiwa kwa msanii, ukipata unarudisha kwa jamii. Simba la Masimba bana, endeleeni kuangalia kina mama wanaokota. Bana, kama unavyoona Simba anatoa mitaji hapo. Wakina mama wanapewa mitaji sokoni Tarime. Wakina mama wote walioko sokoni wanapata mitaji kutoka kwa Diamond Platnumz. Hiyo ndio usanii sasa. Sio msanii unapata hela unakula mwenyewe, urudishe kwa jamii. Bana, Diamond anagawa mtaji soko zima, anagawa mitaji soko zima. Soko zima linapata mtaji kutoka kwa Diamond wakina mama Tarime. Bana, Simba anagawa mitaji soko zima Tarime, soko zima kina mama wote hao. Niko na mheshimiwa, soko zima linapata mitaji. Soko zima. Bana, soko zima linapata mitaji kama unavyoona. Bana, kugawa mtaji kwenye soko zima sio kazi rahisi. Bana, kina mama wanaokota soko zima. Kina mama wanapewa mitaji soko zima. Labda turudi. Bana, tumeanzia kule na tunaenda huku mpaka mwisho. Bana, soko zima. Bana, huyu mtoto ni kilema. Huyu mtoto ni mlemavu. Nimemuona Simba amemdandia Diamond, ameamua kumbeba hapa.
Stressing for what? Hating, hating on what?
Kama ambavyo tunataka kuangalia, Suma Mnazaleti akasema hii haijawahi kutokea Afrika Mashariki. Zaidi ya kina mama 200 hapa Tarime wamepokea mitaji kutoka kwa Diamond Platnumz. Wasanii kuna cha kujifunza hapa. Diamond kila siku anatoa somo jipya. Wasanii msimchukie Diamond, jifunzeni, ndio baraka zenyewe hizo. Nyie mkipata hela nyie na madem tu mnatumia na madem zenu, hasa baraka za Mwenyezi Mungu mtapata wapi? Akacheka sana. Sasa hapa maoni ya watu ni mengi. Maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kwamba street kwanza. Street kwanza. Huyu anasema amini mkali, Brain Vina. Huyu akaja akasema blessings sana, Da Gama Junior. Huyu anasema huu ndo usanii sasa. Huyu anasema nyie hii ni kubwa sana nyie. Huyu akaja akasema oho, Diamond Mungu wa kuongezea ulipotoa. Huyu anasema Chibu kaenda kuzima habari ya Katoro, noma sana. Huyu anasema huku Kongo Innoss'B anagawa dola 100 100, ila sio mbaya, ni inshallah, ni ishara nzuri jamaa akafanya. God bless. Yeye anasema sio kila siku mademu, anasema tukumbuke na wenye uhitaji. Yeye anasema Da Gama kwenye 1 na 2, mwamba level zake ni nyingine kabisa. Hongera sana Simba la Masimba. Hivyo ndo msanii mkubwa anatakiwa kuwa. Yeye anasema hakika Mungu amzidishie alipo chukua. Huyu jamaa ndio maana Mungu anampa. Huyu anasema kwamba ila Suma wangekupa mike ungeua sana. Huyu anasema ugombee urais, agombee urais kabisa. Hii haijawahi kutokea kabisa mkoa wetu wa Mara. Hongera sana Simba. Matajiri wa Tarime hoi. Huyu anasema kwamba twendeni tukapewa mitaji. Da, mziki ndio basi tena Suma. Huyu jamaa Mungu azidi kumuona, hakika anafaa sana. Matajiri wa Katoro wangekuwa wanafanya hivyo kila siku wangetisha sana. Diamond wa Katoro anasema tupe update, tupe update kaka. Huyu anasema sema maisha haya bwana hajawahi kuwa sawa kabisa. Huyu anasema 10,000 10,000 nazo ni pesa kaka. Huyu akaja akasema huyu jamaa ana pesa sana jamani. Aisee, hata kama ni kiki hii haina comeback. Kutoa pesa sio rahisi rahisi mjue. Huyu anasema hapo ni sawa na kusema hivi ametoa kulia ameweka kushoto, baadaye anazirudisha kwenye show mara tatu yake. Akili mtu wangu, ila Suma utafikiri sio wewe uliyekuwa unamdis jamaa, leo umekuwa mchambuzi wa muziki kutoka kutoa hiti kwamba kutoka, anasema kwamba kutoka kutoa hiti tuko wangapi? Si ulikataa ise, maisha anakimbia kweli kweli. Anasema kikubwa uzima, piga kazi. Kuna wengi wamepotea kabisa na hawakuweza hata kurudi tena. Huyu hapa anasema.